أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا شهبا. صدق الله العظيم.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Jinni makiyatun 28 ayatun, au unaweza kusema 28 aya. Ukikadiria hakuna alifu mbele, kwa hakuna yeye, wasema 28 aya. Ukikadiria kuna yeye, basi utasema 28 aya. Sura hii inaitwa Suratul Jinni na imeshuka Maka, ina aya 28, na imeitwa Suratul Jinni kwa sababu ndani yake kimetajwa kisa cha kuamini majini, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeenea kwa watu na kwa majini. Na majini viwili vyao ni naria, hawaia, ni naria halafu hawaia. Laha qudratun ala tashakkulati, vina uwezo wa kujigeuza geuza bisuwari sharifa, kujigeuza geuza kwa sura za tukufu, wala khasisa, na sura ambazo ni duni. Kwa hiyo hii ndio inavyokuwa kwa majini. Na malaika nao wana tashakulati, wanajigeuza geuza, lakini viwili vyao ni vya nuru na hawajigeuzi geuzi kwa sura ovyo ovyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bih wala nushrika birabbina ahada. Aliambiwa mtume wetu, qul ya Muhammad linnas, sema wewe Muhammad kuambia watu, uhiya ilayya, nimepelekewa wahai au nimejuzwa kwa njia ya wahai, ndio ai ukhbirtu bil wahyi, ndio hiyo nimepewa habari au nimejuzwa kwa njia ya wahai, minallahi taala, kutoka kwa Mwenyezi Mungu hala kwa mtukuka, annahu istamaa nafarun min aljin, kwamba hakika mambo yalivyo kimesikiliza kisomo changu kikundi katika majini. Annahu adhamiru lishan, kwa kwamba mambo yalivyo au hali wa shan, istamaa liqiraati nafarun min aljin, kimesikiliza kisomo changu kikundi katika majini. Jini nasibin, nasema hao majini ni majini wa sehemu inaitwa Nasibin. Nasibin ni majini wa eneo hilo Nasibin. Nasibin Wanasema ni kijiji kilichoko sehemu za Yemen, ndio Nasibin. Kwa hiyo wale ni majini wa kijiji cha Nasibin. Nasibin ndio kijiji chao sehemu hizo za Yemen, kuna kijiji kinaitwa Nasibin. Kwa hiyo majini hao wa eneo hilo ndio waliokuwa wamesikiliza kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ilikuwa wakati gani? Wadhalika fi salati subhi, na hilo lilikuwa katika swala ya subuhi. Bibatni nakhli, akiwa katika mahala panapoitwa Batni Nakhli. Batni Nakhli ni mahala gani? Maudhi'un baina Makkah wa Taif. Batni Nakhli ni mahali palipokuwa kati ya Maka na Taif. Sasa hiki kina maneno mengi, wengine wanasema sio hapo, ni Alhajun. Kuna maneno kadhaa hiki, lakini kwa alipopita mufasiri wetu ni kwamba hao ni majini wa Nasibin na ni katika swala ya asubuhi mahala panapoitwa Batni Nakhl, na ni mahali ambapo ni kati ya Maka na Taif. Wa humul ladhina dhukiru fi qawlihi ta'ala wa idh sarafna ilayka nafaran min aljin al-aya. Nasema na hao ndio wale ambao wametajwa katika neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kumtukuka aliposema wa idh sarafna ilaika nafaran min aljin. Iko aya hiyo, sema hiyo ndio majini hao waliotajwa katika, maana tulipo kipondoa kwako kikundi katika majini kawa kinasikiliza Qur'an. Iko sura hiyo inayoelezea habari huko, sasa ndio fafanuliwa kwa ukamilifu. Isome aya hiyo. Faqalu, wakasema majini hao baada ya kuisikiliza Qur'ani na kurudi kwa jamaa zao. Hii waqalu, hii faqalu ni wakati umeshaisikiliza Qur'ani na wamerudi sasa kwa jamaa zao, wakasemaje? Faqalu liqaumihim lamma raja'u ilayhim, wakasema kuwaambia jamaa zao zamani waliporudi kwao sasa baada ya kuisikiliza, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, sisi tumeisikiliza Qur'ani ambao ni ajabu kabisa, ni yenye kustaajabiwa. Lakini ustaajabu wenyewe, kustaajabiwa kwenyewe ni kwa ule ufasaha wake na maana yake mengi makubwa kabisa. Hii ndio ajaba, Qur'ani yenye kustaajabiwa, yani yenye maneno ya ajabu kabisa, mazuri, fasaha, maneno mengi, ndio namna yake. Inna samina Qur'anan ajaba yutaajabu minhu, hustaajabiwa Qur'ani hiyo, fi fasahatihi, katika ufasaha wake, wa ghazarati maanihi, na wingi wa maana yake, wa ghairi dhalika, na sio kwa hayo. Ghairi dhalika ni nini? Ni kule kutoa habari za mambo ya mbali kabisa yaliyojificha. Inatoa habari za mambo ya mbali.
Kiyama, sijui nini huko, hisabu itakuja, namna hiyo, mambo ya mbali. Yahdi ila rushd, inaongoza kwenye uongofu, inaongoza kwenye uongofu. Qur'ani hiyo inaongoza kwenye uongofu, maanake al-imani wasawab, inaongoza kwenye imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, tauhidi yake, kumpwekesha yeye na mambo mbalimbali, baadhi kuamini hisabu, kiyama, wasawab, na vilivyokuwa sawa sawa, yani vilivyokuwa ndivyo. Faamanna bi, sisi bwana tukaiamini, wanaambia wenzao, faamanna bihi, tukaiamini. Baada ya kusikiza hiyo, sisi tumeamini. Na kuanzia hapo, wala nushrika birabbina ahada, hatutoshirikisha sasa kwa Mola wetu yoyote, hatutomshirikisha pamoja na Mola wetu yoyote yule. Ndio wala nushrika baada al-yawm, hatutoshirikisha tena baada ya leo, baada ya hayo Qur'an tuliyosikia hapa, hatutoshirikisha tena kwa Mola wetu, pamoja na Mola wetu yoyote. Wa innahu ta'ala jaddu rabbina, na hakika mambo yalivyo, umetukuka utukufu wa Bwana wetu. Wa innahu adhamiru lishan fihi wa fi almawdhi'aini ba'dahu, dhamiri ni ya shan hapa na mahala pawili panapokuja baada yake. Kwa hiyo innahu, na hakika ya hali wa shan, ta'ala jaddu rabbina, umetukuka utukufu wa Bwana wetu. Jad ni utukufu, eh? Tanazzaha jalaluhu wa adhamatuhu amma nusiba ilayhi, umetakata ukubwa wake na utukufu wake kuepukana na yale yaliyonasibishwa kwake. Ndio umetukuka utukufu wa Bwana wetu. Na ni yapi yaliyonasibishwa kwake? Ni haya anayosema matakhadha sahibatan wala walada, hakufanya nini? Mke wala mtoto. Hayo mambo hayo Mungu ametakata, ametukuka na mambo hayo. Hakuna Mwenyezi Mungu hakufanya mtoto wala mke. Ndio hiyo wa annahu ta'ala jaddu rabbina, na kwamba hakika mambo yalivyo umetukuka utukufu wa Bwana wetu. Matakhadha sahibata wala walada, hakufanya mke wala mtoto. Tanazzaha jalaluhu wa adhamatuhu amma nusiba ilayhi, matakhadha sahibatan zawjatan wala walada. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata, na kwamba hakika ya hali wa shan, kana yaqulu safihuna, walikuwa wanasema wale wapumbavu katika sisi, maana wale wajinga katika sisi ndio safihuna, wajinga katika sisi, jahiluna. Wanasemaje? Wanasema ala Allahi shatata, juu ya Mwenyezi Mungu maneno, juu ya Mwenyezi Mungu maneno yenye kupetuka mpaka.
Shatata, maneno yenye kupatuka mpaka, yani maneno ambayo ni ghuluu, yameingia ndani mno, yenye kupatuka mpaka, fil kadhibi, katika uongo. Maneno ambayo yameingia mno ndani katika uongo, yani maneno ya uongo kweli kweli, ndio yenye kupetuka mpaka katika uongo. Na maneno gani? Biwadhihi, biwasfihi, bisahibati walwalad, kwa kule kumsifu Mwenyezi Mungu kwa kuwa na mke na nini na mtoto. Hayo ndiyo shatata, maana ni kupetuka mpaka kabisa. Wa anna, kuna wa inna na wa anna zote nakuja. Wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba, na hakika sisi tumeyakini kwamba mambo yalivyo, lan taqula al-insu, hawatasema wanadamu, waljinnu na majini, ala Allahi kadhiba, juu ya Mwenyezi Mungu uongo. Ndio anna, na hakika sisi dhananna, tumeyakini, an, hiyo ni mukhaffaf min athaqila, ay annahu lan taqula al-insu, kwamba hakika mambo yalivyo hawatasema wanadamu, waljinnu na majini, ala Allahi kadhiba, ya Mwenyezi Mungu uongo. Tumeyakini hivyo, tumedhania hivyo na tumeyakini kwamba hawatasema. Itikadi yetu ni hiyo, tumetakidi kabisa kwamba wao hawatasema namna hiyo uongo, hawatasema juu ya Mwenyezi Mungu uongo, biwasfihi bidhalik, kwa kumsifu Mwenyezi Mungu kwa hilo la kwamba ana mke mtoto, hata tabayanna kadhibahu, mpaka ukadhihirikia uongo wao. Ima tabayanna kadhibahum, tukaudhihirisha uongo wao au ukatudhihirikia kadhibuhum. Na hii hata tabayan au tabayyana nzuri, hata tabayanna kadhibahum bidhalika, mpaka tukaubainisha uongo wao kwa hilo. Dhahara lana, hapa sema kauluhu hata tabayanna. Tusome vizuri, inasomekaje? Tabayanna kadhibahum, maana ai dhahara lana, mpaka tukabainisha sisi uongo wao. Tukisema tabayanna, maana fiili yenyewe ni tabayyana, halafu ikaja na ya nini ya dhamiri ya mutakalimu amahu ghairuhu. Kwa hiyo sasa yasomekaje? Hata tabayanna kadhibahum, mpaka ukatudhihirikia uongo wao. Ndio maana yake, takiwa sema hivyo, mpaka ukatudhihirikia uongo wao, bidhalika, kwa hilo. Sisi tulisema kwamba hawatasema, sisi ndio ilikuwa itikadi yetu kwamba watu na majini hawatasema juu ya Mwenyezi Mungu uongo, kwa kumsifu Mwenyezi Mungu kwa kuwa na nini, na mke na mtoto.
Lakini halafu ikatudhihirikia, ndio hata tabayanna kadhibahum, mpaka ikatudhihirikia uongo wao. Wanasema uongo pia watu majini pia wanasema uongo kwamba Mwenyezi Mungu ana nini, ana mke, ana mtoto. Hii ukatudhihirikia uongo wao. Lakini hao hapo nyuma sisi tulikuwa tunayakini kwamba majini na watu hawatasema nini, hawatasema uongo. Ndio wa anna dhananna, na sisi tulidhakini lan taqula al-insu, kwamba mambo yalivyo hawatasema watu, maana wanadamu, waljinu na majini, ala Allahi kadhiba, hawatasema hivyo. Tulikuwa hivyo kwamba watu hawezi kusema uongo, kumwambia Mungu ana mke na mtoto, hayo ilikuwa hatuko hivyo. Tuliyakini, tulitakini kwamba wao wako vizuri, lakini baadaye ndio hiyo, lakini ndio hii kaja biwasfihi bidhalika hata tabayyana kadhibahum, mpaka ukatudhihirikia uongo wao, bidhalika, kwa hilo. Imefahamika vizuri? Qala ta'ala wa annahu kana rijalun min al-insi. Haya sasa ni ya Mwenyezi Mungu, sio yale wa majini, sasa sio wale, tuelewana. Ndio maana akasema qala ta'ala wa innahu, na hakika mambo yalivyo, kana rijalu min al-insi, walikuwa wanaume katika wanadamu au katika watu, yaudhuna, wanataka hifadha, birijali min aljini, kwa wanaume katika majini, wanaume wale watu wazima wanataka katika wanadamu wanataka hifadha kwa wanaume katika majini. Hii ilikuwa hali yao ni hiyo, yani wale watu wazima wanaposafiri kwenda mahala, halafu usiku pale wakajua likazama, na wao sasa wanaamua wasisafiri, walale mahala, wanataka hifadha kwa mahala pale, wawaji kwa majini wa mahala pale pale ambapo watalala. Sasa tunataka hifadha na majini wa eneo hili, ndio namna yake. Yastaidhuna birijali min aljini, wanataka hifadha kwa wanaume katika majini. Hina yanziluna fi safarihim, wakati wanaposhukia katika safari zao, bimakhufi, mahala panapotisha. Wakishukia katika safari zao usiku mahala ambapo panatisha tisha. Kwa sasa wana akili zao zinawaambia hapa pana wenyewe na ni majini. Kwa hiyo sasa pale wanataka hifadhi, wana maneno wanasema, wanasemaje? Fayakuluna, wanasema kulu rajulin, kila mtu. Ndio maana yake watu wote walioko pale, walioko katika sehemu hiyo ambao wanataka kupumzika hapo, wanasema a'udhu bisaidi hadha makan, ndio maana yake. Fayaqulu kullu rajul, kila mtu katika wale, maana yaudhuna birijal, ile aliposema innahu kana rijalun, wa watu wale, watu wanaume wale, maana ni kila mtu, kila mtu, kila mtu asema ndo hayo, ndio wa innahu kana rijalun minal ins, haika mambo yalivyo, walikuwa watu wale, watu wazima wale, wanaume wale katika wanadamu, yaudhuna birijali, wanataka hifadha kwa watu, watu wazima wale, watu wanaume, minal jini, katika majini. Kwa hiyo ndio wasema hina yanziluna fi safarihim bimakhufi, wakati wanaposhukia katika safari zao kwa mahali panapotisha, mahali ambapo panatisha. Sasa watabaki hapo mpaka alfajiri. Fayaqulu kullu rajuli, anasema kila mtu, maneno anasema ni haya, a'udhu bisaidi hadha almakan, nataka hifadha kwa bwana wa mahala hapa, min sharri sufahaihi, Kutokana na shari ya wale wajinga wake, yani wapumbavu wao, wapumbavu katika wao. Kwa hiyo unajua kuna wahunihuni. Kwa hiyo sasa yule mtu mkubwa wao wanataka hifadha kwa yule mkubwa katika majini, wale watu ambao ni ndio wenye heshima zao, wanataka hifadha kwa hao. Hii ndio sura ilivyokuja hii. Fazaduhum rahaqa. Kwa hiyo wale wanaotakiwa hifadha katika majini, wale watu wale katika majini, wale watu wazima wale watu wanaume wale, fazaduhum raqa, hilo likawazidisha upotevu, kujifanya wao sasa, sisi tena mpaka hawa wanataka hifadha kwetu sisi, hilo likawazidisha ukubwa na kuzidi upotevu. Fazaduhum rahaqa, wakawazidishia wao nini? Upotevu. Fazaduhum, wale wanaume wale ambao wanataka hifadha wa kila mtu bwana wa mahala pale, wale wakawazidishia upotevu. Ndio fazaduhum biaudhihim, kwa kule kutaka kwao hifadha, bihim, kwa wao, rahaqa, wakawazidishia nini? Upotevu. Biaudhihim, unaelewa? Fazaduhum biaudhihim, wakawazidishia wao kwa kule kutaka kwao hifadha, bihim, kwa wao, rahaqa, tughuyana, kiburi na upotevu. Faqalu sudna aljin, faqalu sudna aljinna wal ins. Hao wanasema hivyo ni kina nani? Ni wale
Waliotakwa hifadhi.
wale takwa hifadhi ambao ni wale majini wa pale. Wasema tumeshakuwa wakubwa sisi kwa majini mpaka kwa wanadamu, ndio sudna, tumekuwa ni wakubwa aljinna, tumewakalia ukubwa majini wal ins na wanadamu. Maana tumekuwa sisi ni wakubwa kwa majini mpaka kwa majini, kwa wanadamu. Maana majini ni wale, kwa majini wenzao ni wale wa chini wale ambao wao sasa ndio wametakwa hifadhi kwa sababu ya kujilinda na hawa wa chini chini hawa ambao wahuni wahuni wale. Sasa ndio wanasema sudna aljinna wal ins, sisi tumekuwa ni wakubwa kwa majini mpaka kwa wanadamu, tumekuwa mabwana sasa kwa majini na kwa wanadamu. Wanadamu ni wale wale wataka hifadha, na kwa majini ni wale ambao wale majini wale wanadamu walitaka hifadha kwa hawa kulindwa hawa kulindwa na hawa chini chini hawa. Kwa hiyo hayo ndio yalosababisha wao wakapata viburi tena wakazidi upotevu. Wa innahum dhannu kama dhanantum, na hakika wao hao majini wamedhania kama mlivyodhania nyinyi wanadamu. Wa innahum au annahum, yote nakuja hakika wao, hapa dhamiri narudia majini. Wa innahum ail jin, na hakika hao majini dhannu, wamedhania kama dhanantum, kama mlivyodhania nyinyi wanadamu. Ya ins, mlidhani an lan yab'atha Allahu ahada, an lan yab'atha Allahu ahada, kwamba mambo yalivyo hatomfufua Mwenyezi Mungu yoyote baada ya mautihi, baada ya kufa kwake. Hii dhana mlizokuwa nyinyi wanadamu, hata majini ni hivyo hivyo, walidhania au majini kama mlivyodhania nyinyi wanadamu.
Kwamba mambo yalivyo hatomfufua Mwenyezi Mungu yoyote baada ya mautihi. Na hivyo ndio dhana za wanadamu kweli, baadhi yao wanadhania hivyo, sio kwa waumini. Waumini jambo hilo wanasema hapana, Mungu atafufua tu, lakini sio kwa waumini wanadhania hivyo, na majini hivyo hivyo. Qala wa inna lamasna samaa, hapa ni majini sasa. Wa inna lamasna samaa fajadnaha muliat harasan shadidan wa shuba. Na hakika sisi majini wanasema, hakika sisi tulizikusudia mbingu, tulizikusudia mbingu na kuzitaka mbingu, maana yake tumezikusudia mbingu. Walizikusudia kwa nini? Kwenda kuiba usikizi kule, kama ilivyokuwa wao kila huko nyuma kabla walikuwa wanakwenda kule wanasikiliza habari za mbinguni zinazoelezwa kuhusiana na mambo ya dunia, wanachukua wanaleta huku. Kabla hazijakuja huku wao tayari wameshazieneza, kutakuwa hivi mwaka huu, kutakuwa hivi. Wao ilikuwa ni desturi yao majini. Sasa sema wa inna lamasna sama, na ikasi tulizikusudia mbingu. Rumna stiraqa sam'a minha, tulikusudia kwenda kuiba usikizi katika huko mbinguni huko. Fajadnaha muliat harasan shadida wa shub, tukazikuta hizo mbingu zimejazwa walinzi, zimejazwa walinzi na vimondo. Kisha walinzi wakali kabisa na vimondo. Fajadnaha muliat harasan shadidan wa shuba, tukazikuta zimejazwa walinzi wakali, na walinzi hao ni malaika wa shuba na vimondo. Tukazikuta hivyo. Na huko mwanzo ilikuwa wenyewe tunakwenda tunaachiwa, tukasikiza, alafu baadaye wenyewe tunarudi. Tukirudi habari tunazieneza kwa watu kwamba mwaka huu kadha wa kadha, kadha wa kadha, kadha wa kadha. Leo hakuna. Bali aliposema shuban anasema nujuma, vile vimondo maana ni nyota muhriqatan, zenye kuunguza, zinazochoma. Wadhalika lamma buitha nabii sallallahu alaihi wasallam, na hilo ni wakati alipopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo hapo jambo likawa limebadilika kwa wao. Wakati mtume alipopewa utume, ndio hapo mambo yakabadilika. Ndio wadhalika lamma buitha nabii sallallahu alaihi wasallam, na hilo ni wakati alipopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio mambo yakabadilika, wakati alipopewa utume. Maana inaonyesha huko nyuma kabla hajapewa utume walikuwa wanakwenda, lakini pale sasa wahyi ulipokuwa naanza kuja, hapo sasa na wanaendelea wanasema wa inna kunna naq'udu minha maqaida lisam, na ikasisi tulikuwa tunakaa katika hizo mbingu mahala mwa kusikiliza, mahala mwa kusikiliza, tunakaa mahala maalum kwa ajili ya kusikiliza, ai nastami, mahala mwa kusikiliza.
Lakini faman yastami alana, anayesikiliza hivi sasa, yajid lahu shihaba rasada, anajipatia kimondo chenye kuandaliwa. Faman yastami alana, anayesikiliza hivi sasa, yajid lahu shihaba rasada, anapata kimondo chenye kuandaliwa. Rasada ndio kuandaliwa, kimondo. Shihab ni moto unatoka kwenye ile nyota, unachomoka ule, unatoka ule moto na kumfuata yule jini ambaye anataka kwenda kusikiliza. Hicho ndio kimondo. Shughula kama kimwenge hivi, kama kimwenge kinachomoka kwenye ile nyota, moto, halafu unamkimbiza, unamfuata mpaka unamuua, unamchoma au unamharibu akili namna hiyo. Hii ndio hali ilivyo sasa hivi. Faman yastami alana, anayesikiliza hivi sasa, yajid lahu shihaban rasada, anajipatia kimondo chenye kuandaliwa. Ai ursida lahu, kilichoandaliwa kwa ajili yake. Liyurma bihi, ili apigwe nacho. Ndio liyurma bihi, useme liyarmi, liyurma bihi, ili apigwe nacho. Wa inna la nadri, na hakika sisi tu hatujui kwamba mabadiliko haya ni kwa sababu gani. Wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashad, na hakika sisi hatujui ni shari iliyokusudiwa kwa wale walioko katika ardhi au amekusudia bwana wao kwa wao kheri. Hatujui mabadiliko haya ni kwa sababu gani. Hii ni kheri au kuna balaa lililokusudiwa kwa watu wa ardhi. Wa anna la nadri, wa inna la nadri, hakika sisi hatujui asharrun urida, ni shari iliyokusudiwa biadam istirqaqi sam'i, kwa kule kukosekana kuiba usikizi, biman fil ardhi, shari iliyokusudiwa kwa walioko katika ardhi, am arada bihim rabbuhum rashada, au ametaka kwa wao bwana wao kheri. Hatujui ni kheri au ni kama hivyo. Wale majini wasema hatujui kwamba hii ni kwa sababu gani, lakini kwa ujumla ni kwamba mashetani walikuwa wana hapo mwanzo wanakwenda kuiba usikizi, hiyo ndio dasturi yao. Lakini falama ulida Isa muniu min thalathi samawati, wanasema zamani alipozaliwa Isa walizuiliwa na mbingu saba, mbingu tatu. Muniu min thalathi samawati, walizuiliwa na mbingu tatu, hawezi kwenda. Lakini bighairi shuhubin, walizuiliwa pasi na vimondo, wamezuiliwa tu, hawezi kwenda, lakini si bighairi shuhubin. Falama ulida sallallahu alaihi wasallam muniu minas samawati kulliha bishuhub, alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walizuiliwa na mbingu zote saba zote, kisha kwa vimondo. Falama buitha, alipopewa utume sasa, pale ni kuzaliwa tu, ikawa kule hawezi kwenda tena, kuna vimondo lazima vitawafuata tu. Lakini alipopewa utume sasa, hapo ulinzi ukazidi, ulinzi ukazidi zaidi wa huko mbinguni, ikawa tena siku hakuna mchezo. Alipopewa utume Izdada tasakutu shuhub, kulizidi kuanguka kwa vile vimondo, hata mala alfadha wasarat la tukhtiuhum, vimondo vikajaa kwenye anga lote. Wasarat la tukhtiuhum, ikawa vimondo haviwakosi. Famuniu minasuudi bilkullia, wakazuiliwa kupanda mbinguni kabisa kabisa kabisa. Lakini hakuacha kuwa na jaribu jaribu, wajaribu jaribu kwenda kule, lakini mtu akijaribu tayari kimondo kitamkimbiza tu hapo. Nasema hivyo kwamba hawakuacha kuwa na jaribu jaribu kwenda huko, lakini mazalu yatawajahuna ila suud fatualijuhum shuhub, vinawafuata vimondo. Hawakuacha kuwa na jaribu kwenda huko, wakijaribu tayari ndio vile unavyoona vinachomoka kama mshale vile vile, ndio vimondo vile. Wakati mwingine utaona kule juu kule kuna vimondo vinatoka kwa nguvu kama mshale. Hivyo ndio vimondo vile, moto fulani ambao ule haumkosi yule jini, yule shetani anataka kupanda kule, haumkosi, lazima kitamuua au kama hakufa lakini kitamharibu akili zote, tabaki hivi hivi zuzuzuzu tu. Kwa hiyo ndio maana wakasema wa inna au anna la nadri asharun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashad wa anna minna salihun, na hakika kuna katika sisi, wa anna, na hakika sisi, minna, kuna katika sisi as-salihun, wako watu wema. Baada ya ile kusikiliza Qur'an, sisi tena tumekuwa ni watu wema, tumesilimu, tumeamini, sisi tena hatushirikishi kwa Mola wetu na chochote. Kuna katika sisi watu wema baada ya kusikiliza Qur'an. Basi wa minna duna dhalika, na kuna katika sisi kinyume cha hivi. Kuna wengine wenzetu nao ni hivyo hivyo, hawako. Maana kuna qaumu ghairu salih, kuna watu ambao si watu wema. Tuko hivyo sisi, kuna watu wema baada ya kusikia Qur'ani ni waumini moja kwa moja. Kuna wengine ni hivyo hivyo, si watu wema, kama ilivyokuwa wanadamu hivyo, wengine wanaamini, wengine hawaamini, ndio hivyo hivyo. Kule nako katika majini sura ile hivyo hivyo. Kuna taraiqa qidada, tuwe sisi ni makundi mbalimbali. Taraiqa qidada, taraiqa ndio makundi, qidada mbalimbali. Kuna taraiqa qidada, tuwe sisi ni makundi mbalimbali. Maana firakan ndio makundi, firakan makundi mbalimbali, mukhtalifin ndio mbalimbali. Ile mukhtalifin ndio qidada, ile taraiqa ndio firaka, ile qidada ndio mukhtalifin. Tuwe sisi ni makundi mbalimbali, muslimina wa kafirin, kuna Waislamu na makafiri. Ndio nasema mna hiyo. Wa inna zananna an lan nu'jiza Allaha fil ard, na hakika sisi tuliyaqini na tulijua kwamba mambo yalivyo, lan nu'jiza Allaha fil ard, hatutomshinda Mwenyezi Mungu katika ardhi.
Kwa lolote analotaka kwetu sisi ni hivyo hivyo, hatutomshinda kwa chochote. Wala nujizahu haraba, wala hatutomshinda kukimbia. Maana hata tukisema sisi tukimbie, ndio itakuwa nini? Ndio itakuwa tutamshinda Mungu hivyo? Haiwezekani. Kwa hiyo ukaona afadhali tuamini moja kwa moja hii habari ya kwamba sisi tushindane na Mungu, mambo hayo hatutayaweza, hatutomshinda. Wa inna dhananna an lan nujiza Allah fil ardh, na kwamba hakika sisi tuliadhikini na tulijua alla nujiza Allah, kwa mambo yalivyo hatutomshinda Mwenyezi Mungu. Maana kuna annahu kama ilivyo tangu mwanzo, kuna annahu na nini, kuna mukhaffafa min athqila. Hatutomshinda Mwenyezi Mungu fil ardhi, katika ardhi, wala nujiza haraba, wala hatutomshinda kukimbia. Ai la nafutuhu, hatutomfutu, yani hawezi sisi kawa tumemfutu manake ametukosa. Jambo hilo hakuna. Kainina fil ardhi, tukiwa katika ardhi, ndani ya kuwa tuko ndani ya ardhi, hatuwezi tukamfutu kwa chochote na kwa lolote, tukiwa tuko katika ardhi. Au haribina, au tukiwa twajitia hatukimbia, sasa tukimbie wapi? Pia hatutomfutu. Kwa hiyo hatutomshinda kukimbia. Au haribina minha, au ni kukimbia katika kutoka katika ardhi la samai, twakimbilia mbinguni. Wa inna lamma samina alhuda, na hakika sisi zamani tuliposikia uongofu, tulipoisikia Qur'ani, ndio uongofu wenyewe. Amanna bihi, sisi tuliamini Qur'ani, tulipoisikia tu kwamba hii ni Qur'ani basi tukaamini. Kwa hiyo fama yu'min bi rabbihi, mwenye kumwamini Mola wake, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, hataogopa upungufu wala dhulma. Anayemwamini Mwenyezi Mungu Mola wake, basi ajue kwamba huyo hataogopa chochote, hataogopa upungufu wala dhuluma. Hiyo upungufu huu ni nini? Ni kule kupunguziwa katika hasanati, hatalipwa kamili tu. Ndio maana yake fala yakhafu bitaqdiri huwa baada alfai, hataogopa upungufu, bakhsan naqsan min hasanati, hataogopa upungufu katika mema yake, wala raka wala dhulma. Kudhulumiwa ni katika dhambi, umefanya dhambi alafu ukaongezewa, hamna, ndio dhulma. Wala raka wala dhulma, an dhulma biziyadati fi sayati, kwa kuzidishiwa katika yale madhambi yake, hakuna dhulma. Kupunguziwa katika mema yake, mtu labda alifanya mema yake ambayo alistahili alipe kiasi kadhaa, akapunguziwa. Na dhulma ni kuzidishiwa katika dhambi, hakuna. Wa inna minna almuslimuna wa minna alqasitun, na hakika sisi kuna katika sisi Waislamu na kuna pia madhalimu. Wa inna minna almuslimun, na hakika kuna katika sisi, hakika sisi pana katika sisi Waislamu. Wa minna alqasitun, na kuna katika sisi madhalim. Qasituna ni wale madhalim, ajairun, wenye kufanya dhulma, bikufrihim, kwa ukafiri wao. Hao ndio wanaitwa madhalim, ndio makafiri, maana yake ni makafiri.
Kwa hivyo faman aslama, mwenye kufuata Uislamu, faman aslama, mwenye kusilimu, faulaika taharrau rashad, hao ndio wamekusudia uongofu kabisa. Wale wanaosilimu hao ndio wamekusudia uongofu. Faman aslama, wenye kusilimu, faulaika taharrau rashad, hao ndio wamekusudia uongofu, qasadu hidayah. Wa amma alqasitun, ama wale ambao ni madhalim, wenye kufanya dhuluma mbalimbali kwa ukafiri, fakanu li jahannama hataba, wawe kwa jahannam ni nini? Ni kuni. Hao ni kuni za jahannam, ndio maana yake. Waislamu ndio kama hivyo, watasalimika na adhabu zote. Ama wale ambao ni makafiri, hao wajijue kwamba ni kuni za jahannam. Ndio ama alqasitun, ama wale ambao ni makasitun wal madhalimu wale, fakanu li jahannama hataba, wawe kwa jahannam ni kuni, waqudan. Kwa hiyo sasa hapa anaelezea ile inna wa innahum wa innahu fi 12 mawdhi. Hii imekuja katika mahala 12 tangu mwanzo wa sura kule, kuna inna, innahum, innahu, hivi. Hii ni sehemu 12. Hiya ukichanganya hizo wa annahu ta'ala wa anna minal muslimun, ile wa annahu ta'ala, halafu wa anna minnal muslimun wama bainahuma, ni kuanzia hipi nazo ni kuanzia wa annahu ta'ala jaddu rabbin hapo, na hii wa anna minnal muslimun wama bainahuma, na zilizokuwa kati yao. Sasa utakuta ni sehemu ngapi? Basi yasema bikasri alhamzati istidafa, ni kwa kasri ya hamza kwa kuanza upya. Kama anza upya wasema innahu, wa bifathiha, na ukitia fata annahu ta'ala anna mpaka hapa, bima yuwajahu bihi, ni kwa ule wajihi utakaoelekezwa hapo, ni kwa lile lenye kuelekezwa hapo. Umeeleka? Bima yuwajahu bihi, ni kwa ule wajihi wenye kuelekezwa kwao. Na kuna wajihi ambao umesababisha hiyo ni kwa fataha, ndio bima yuwajahu bihi, ni kwa lile lenye kuelekezwa hapo. Simeleka? Sasa kuna wajihi ambao sasa ni ule wajihi ambao umeelekezwa hapo, hakutaja, lakini kwa msomaji wa nahau na kanuni zake atajua kwamba ni kwa nini wa annahu wa annahu wa annahu wa anna wa hivyo, ni bima yuwajahu bihi, ni kwa lile linaloelekezwa hapo. Kuna maelekezo maalum yako hapo, lakini ikiwa ni inna, basi ujue ni istinafu, unaanza upya tu, inna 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 mpaka kufikia hapo. Lakini sasa ikiwa wa annahu, hapo sasa ni bima yuwajahu bihi, ni kwa lile litakaloelekezwa hapo, ni kwa njia ambayo itaelekezwa hapo. Umeeleweka uzuri? Basi ndio hivyo. Sisi bado nyingi au tunaashiria hapo. Naona au zimekwisha? Bado. Kwa hiyo sasa kuna wakfu karibu. Uko wapi wakfu huo? Hebu angalia wakfu mzuri, ndio hapo.
Qala ta'ala fi kufari Makkah, hapa anasema Mwenyezi Mungu katika kuelezea makafiri wa Maka alisema wa allau istaqamu, na lau hawa watu wa Maka hakika mambo yalivyo, lau istaqamu, hawa watu wa Maka wale wangelingana sawa, ala sira ala tariqa, juu ya njia ya Uislamu, la asqainahum ma'an ghadaqa, sisi tungewanywesha maji mengi tu, tungewanywesha maji mengi. Wala istaqamu ala tariqa, na lau hakika mambo yalivyo watu wa Maka wangelinyooka, wangelingana sawa, wangelikuwa na istiqama ala tariqa, juu ya njia ya Uislamu, tariqati lislam, lasqainahum ma'an ghadaq, sisi tungewanywesha maji mengi, huwaletea mvua kathira minasamai, maji mengi kutoka mbinguni huko. Wadhalika baadama rufia al-matar, na hilo ni baada ya kuondoshwa mvua anhum na wao 7 sinin, miaka 7. Maana yake mvua ikawa imeondoshwa, imenyanyuliwa, hakuna mvua. Kama hizi hali tunazozionaona hizi mvua mara hakuna mara hivi. Kwa hiyo wao miaka 7 mfululizo hakuna mvua. Sasa wanaambiwa nyinyi mngelikuwa na istiqama mkawa katika Uislamu, nyinyi tungewapa mvua nyingi tu, maji mengi tungeyafungua mbinguni huko nani. Lakini kwa kuwa mnakaidi hamtaki, basi ngoja ngoja muone cha mtema kuni sasa. Ngojeni, kwa kuwa mnang'ang'ania lazima hayo masanamu yenu. Mkirudi kwenye Uislamu basi kila kitu kingekuwa safi. Kwa kuwa mnang'ang'ania masharti hayo masanamu haya, basi haya baki na masanamu yenu tuyaone, yatakuleteni mvua. Wakikaa hakuna mvua, mvua haitopatikana ila kwetu sisi. Wala istaqamu ala tariqa lasqainahum ma'an ghadaq, tungewanywesha tungewaletea maji mengi, maana ghadakan, maji mengi. Hata iko nini, iko dua inayosemea habari ya mvua kule ambayo neno ghadaka limetiwa katika vitabu, katika mambo ya istisqai, kutaka mnyameshelezo ghadakan, alafu nini ile ikawaje nini sawa tena mambo yako mambo mengi, maji mengi, alafu na nini ikimetaja ka vitu kuhusu mvua, tabaqan ghadakan tabaqan, siko yenye kuitatiza ardhi, mujallilan nini zote tabaka mujallilan ghada hivi, hania Maria, mwisho inakuja hania Maria nzuri yenye kusifiwa mwisho hii. Kwa hiyo ghadakan maji mengi, kathira min as-samai, wadhalika baada ma rufi'a al-mataru anhum 7 sinin linaftinahum fi, ili tuwape mtihani, tuwape mtihani ndani yake fihi. Waman yurid an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban saada, ndio hapo basi nasema waman yurid an dhikri rabbih, anayekupa nyongo dhikri ya bwana wake Qur'ani, ambaye anaona ni upuzi hataki kufuata, basi yasluku, kuna yasluku na nasluku, tutamtia adhabu ngumu, adhabu kali.
La tad'u ma'a Allahi ahada wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Hii tukinasibisha tukisema anna kwa kuitia fatha hamza inaongea kule uliposema yuha, uliposema sema inaotufisha juu ya wa uhiya ilayya kwenye tamko hilo wa uhiya ilayya, kwa hiyo inakuwa wa anna almasajida lillah, maana nampelekewa wahai pia kwamba hakika misikiti na Mwenyezi Mungu, inaotushwa huko kwenye tamko hilo wa anna almasajida lillah, yani nimejuzwa kwa njia ya wahai kwamba misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, na misikiti mawadhi as-sala ni mule mahala makuswalia tu, sehemu zote zile ambazo watu wanaswalia ndio misikiti. Na ile kusema lillahi hii ni kwa tashrifu, sehemu hizo ni za Mwenyezi Mungu, zizidi kutukuzwa zaidi. Maana kila almuradu biha alamakinu almabniyatu lilibada wa idafatu lilmasajid ila Allahi ta'ala litashrifi wa takrim. Kwa hiyo na kwamba hakika misikiti mahala wa kuswaliwa ni ya Mwenyezi Mungu misikiti hiyo. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, kwa hiyo msiabudu humo pamoja na Mwenyezi Mungu yoyote, ihusike na ibada ya Mungu tu, asiabudiwe mtu mwingine ndani ya misikiti hiyo. Hiyo ni ya Mwenyezi Mungu tu. Ndio fala tad'u fiha ma'a Allahi ahada, msiabudu ndani ya misikiti hiyo pamoja na Mwenyezi Mungu mtu yoyote. Bian tushriku, no ni kushirikisha mtu mwingine badala ya Mwenyezi Mungu. Kama kanat yahudu wan nasara idha dakhalu kanaisahum wa bi'ahum ashraku, kama walivyokuwa wakifanya hilo Mayahudi na Manaswara pale watakapoingia kwenye makanisa yao na mahekalo yao wanashirikisha. Wa annahu lamma qama Abdullah, na kwamba hakika mambo yalivyo zamani aliposimama mja wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Muhammadun Nabii sallallahu alaihi wasallam, yad'u, anamwabudu Mola wake, maana hali ya kuwa anamwabudu Mola wake. Kadu yakununa alaihi libada, walikuwa wanakurubia wale majini kuwa juu yake ni wengi mno, yani walikurubia, yani walikuwa juu yake ni wengi mno, ndio libada. Walikuwa ni wengi, ni makundi mengi. Maana libada ni makundi, ni watu wengi. Na libada asili yake ni jamu libeda, ni hizi ngoya za hapa kwenye mnyama hizi za singa hizi. Sasa walikuwa ni wengi kama vile ngoya za singa ya mnyama, Ndio maana yake. Kwa hivyo walikurubia kuwa walikuwa juu yake ni wengi mno, yani ni makundi kwa makundi. Ndio maana hiyo libada, maana walikuwa ni makundi makundi. Bikasri lami ndio libada, wa dhamiha lubada, jamu libda kalibad, wana kama zile ngoya za wanyama. Fi rukubi baadhihim baadha, katika kupandana baadhi yao kwa baadhi nyingine, izdihaman, kwa msongamano, hirsan ala samai alquran, kwa kupupia juu ya kusikiliza Qur'an. Maana walikuwa wanakanyagana pale, walikuwa ni wengi sana, na kwa kuwa sura yetu ni suratul jin, wanaoelezewa pale ni majini, ndio ambao walikuwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hapo mahala panapoitwa Batn Nakhl, lakini kama alivyoeleza huyo asema ni Alhajun, ni eneo linaitwa Alhajun, ndipo alipokuwa hapo anaswali hapo. Kwa hiyo wale majini walikuwa ni wengi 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 kiasi wamepandana pandana hivi kwa ajili ya kusikiliza Qur'ani tu. Ndio annahu, na kwamba hakika mambo yalivyo, lama qama Abdullah, zamani aliposimama mja wa Mwenyezi Mungu Muhammadun Nabii sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yad'u, anamwabudu Mola wake, bibatni nakhl, kama alivyosema hapa, amesema bibatni nakhl, lakini katika hashia anasahihisha sema ni wapi? Hajun. Almunasib an yaqula bihajun, bihajuni Maka, wa hiya almaratu thania, na hiyo ndio mara ya kwanza. Hasa ni Hajun.
Mara ya pili.
Mara ya pili, wa hiya almaratu thania. Wa ama alula, ama mara ya kwanza, allati hiya bibatni nakhli, ambapo ni hapo batni nakhli anapoeleza huyu mufassiri, fakanu sab'a au tisa, walikuwa wale majini ni 7 au 9 hapo batni nakhli. Fala yatata qawluhu kadu yakununa ala ilmi, haiwezekani sasa neno lake ili kusema kanu yakadu yakununa alaihi libada. Wasal watu saba ndio hao kadu yakununa ala libada, inakuwa haiwezekani, ila ikiwa ni alhajun sahihi mara ya pili. Kwa hiyo hapo walikuwa ni wengi wengi kabisa, ndio kadu yakununa alaihi libada, walikurubia kuwa juu yake, yani ni makundi makundi, ndio libada, maana wengi mno wanasongamana pale kwa kupupia juu ya kuisikiliza Qur'an. Qal innama ad'u rabbi, akasema kuwaambia wale makafiri, huyo ni mtume alisema kuwaambia wale makafiri akiwajibu, fi qaulihim, katika maneno yao walioyasema ambayo ni yapi? Irji amma anta fi, rejea wewe, epukana na ile jambo ambalo uko ndani yake, wachana nalo hili, maana kana kwamba wacha jambo hili, ndio qala. Kila kingine ni qul, hapo hapo ima ni qul au qala. Akisema qala itakuwa ni kwa ajili ya kuwajibu wale makafiri wale wamwambia rejea, uepukane na hili jambo ulokuwa nalo hili, achana nalo hili, rudi kwenye dini ya wazee wako. Wa fi qira'atin qul. Kwa hiyo alisema innama ad'u rabbi, sasa mimi namwabudu Mola wangu, huyo ndiye namwabudu, siwezi kuabudu kitu kingine. Mwamwezi mkanambia niache hilo, siwezi kuacha. Kwa nini? Innama ad'u rabbi, haikasema mimi namwabudu Mola wangu, ilaha, namwabudu Mola wangu, wala ushriku bihi ahada, wala siwezi kumshirikisha pamoja naye yoyote yule. Siwezi kushirikisha mimi niabudu vitu vingine, siwezi. Lazima mimi namwabudu Mola wangu tu, ndiye aliyeniumba, ndiye alifanyia kila kitu. Kwa hiyo siwezi kushirikisha pamoja na yeye yoyote yule. Qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, sema mimi au hakika mimi similiki kwenu nyinyi madhara wala kheri. Maana mimi kama Mola nataka, Mola wangu kama nataka nyinyi kuwafanyia madhara yoyote, upotevu kwa mfano, kheri, uongofu, mimi hayo siyamiliki, sina miliki ya hayo madhara ambao ni upotevu, labda nifanye njia mimi niwapoteze au niwaongoze, nilete kheri kwenu nyinyi, hayo mimi similiki, hayo ni ya Mungu. Mola wangu ndiye anayeweza hayo, lakini sio mimi. Mimi nilichotakiwa mimi ni kulingania tu. Qul inni la amliku lakum dharra, sema hakika mimi similiki kwenu nyinyi madhara yoyote, yani ghaya, upotevu. Mimi habari ya upotevu hauko ndani ya miliki yangu, wala dhara, wala pia madhara, wala rashada, wala uongofu, maana kheri pia haiko kwangu. Msimiliki vyote hivyo, ila ni vya Mungu mwenyewe hivyo. Upotevu, kheri ziko kwa Mungu. Qul inni lan yujirani min Allahi ahad, sema hakika mimi hawezi kuniokoa na kuninusuru na adhabu ya Mwenyezi Mungu anapotaka kuniadhibu pindi nitakapo maasi yoyote, hawezi kuniokoa. Kama nimemwasi na yeye mwenyewe ameniamua kuniadhibu, basi hakuna kuweza kuniokoa ila yeye mwenyewe tu. Akiamua ameamua, hakuna mtu mwingine yoyote kuweza kutia mkono hapo wala maneno. Qul inni lan yujirani min Allahi ahad, sema hakika mimi hataninusuru na kuniokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, ndio min Allahi inasaitu, pindi itakapokuwa nimemwasi. Ahadun, hataniokoa yoyote yule, hakuna wa kuniokoa. Kama nimemaasi sasa asema na kuadhibu, nani atakayeweza? Hakuna atakayeniokoa. Wala najida min dunihi multahada, wala sitopata mimi kinyume chake yeye mahala pa kutegemea. Sina mategemeo mahala ambapo nategemea kuwa naweza nikapata nusura, hakuna. Wala ajida min dunihi multahada, wala sitopata kinyume chake yeye, maana ghairi multahada, mahala pa kutegemea. Multahada ni mategemeo, yani multajaa, mahala pa kutegemea ni yeye tu. Illa balaghan min Allahi wa risalatihi, similiki pale aliposema kul inni la amliku lakum dharra wala rashada ila nini, illa balagha. Maana ninachoweza kumiliki kwenu ni kufanya hivi, ni kufikisha ujumbe basi. Hii inaongea pale kul inni la amliku lakum dharran wala rashada, maana illa balagha inakuwa, lakini ameingia maneno kati, akaingia kul inni lan yujirani min Allahi ahad wala najida min dunihi multahada, hayo ameingia kati, lakini ni illa balagha. Ninachomiliki ni nini? Ni kufikisha. Hicho ndio namiliki, kufikisha tu ujumbe huu. Istithna min mafuuli la mafuuli amliku, umeelewa? Ay la amliku lakum illa albalagh ilaikum min Allah, wala similiki kwenu nyinyi ila kufikisha kwenu ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hilo tu. Pia warisalati, na Similiki ila ni nini na nini na ujumbe wake, wa risalati, na ujumbe wake. Hayo ndio nomiliki, maana kufikisha na ule ujumbe wake alinituma mimi, hayo ndio nomiliki. Ay la amliku lakum illa albalagha ilaykum min Allahi ay anhu wa risalati, similiki kwenu nyinyi ila kufikisha kwenu yale yanayotokana Mwenyezi Mungu na ujumbe wake. Atfun ala balagha, hii wa risalati imeotufishwa juu ya nini? Ya ile balagha. Ndio ma bainal mustathna minhu wal istithna itirad, ndio ile yaloingia katikati yale mpaka afikie hapa, lakini ni itiradhi iliyoingia kati litakidi na fi'il istithaa, kwa kuwakilisha ile kukanusha uwezo, na sina uwezo wa chochote, sina uwezo wa jambo lolote kwenu. Kwa hiyo hayo kufikisha kwenu yale ujumbe ule na kufikisha na ujumbe. Walmaana illa an uballigha anillahi fa aqulu qala Allahu kadha. Ninayomilika ni hayo, ninaweza kuyamiliki ni hayo, ni kufikisha yale yanayotokana na Mwenyezi Mungu. Akisema sema kadha, basi mimi qala Allahu kadha, mimi nasema qala Allahu kadha, ndio hayo anayosema. Wa an uballigha risalati aya hakamahu allati arsalani biha min ghairi ziyada wala nuqsan, na kufikisha ujumbe yale ambayo amenituma kwenu, basi haya hukumu zake ni hizi, basi nimeishia hapo, sizidishi sipunguzi. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yoyote mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, fi tauhid, na hii ni katika tauhidi, kumuasi Mwenyezi Mungu katika tauhidi, maana yake hakumpwekesha, akaleta ishiraka, akashirikisha. Falam yu'min, hakuamini. Ndio man yasi llaha wa rasulahu katika tauhid, falam yu'min, asiamini, fa inna lahu nara jahannam, hakika ana yeye moto wa jahannam, khalidina fiha abada, hali ya kuwa ni wenye kukaa humo milele. Huyo anayemwasi Mwenyezi Mungu. Man, tukipita kwa kutizama lafzi na kutizama maana, unasema na wenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake fi tauhid, falam yu'min, wasiamini, fa inna lahu nara jahannam, hakika wana wao moto wa jahannam, khalidina fiha abada, hali ya kuwa wenye kukaa humo milele. Khalidina. Kwa hiyo khalidina hapa ameangalia nini maana ya nini yaman, ndio maana ikaja khalidi. Ama kwa lafdhi angesema khalidan, umeelewa? Lakini aliposema khalidina, hiyo ni halu min dhamiri man fi lahu, iliyo katika lahu, riayatan limaanaha, kwa kuchunga maana ya man. Wa hiya halu muqaddara, wal maana yadkhulunaha muqaddara khuluduhum, wataingia wa moto hali ya kukadiriwa kuishi kwa milele. Ndio hali muqaddara hiyo, inakadiriwa kuishi kwa milele kwa sababu si bado hajaingia. Kwa hiyo yakadiriwa hapo, wakishaingia wataishi nini? Milele. Ile khalidina fi abada, hali wakuwa ni wenye kukaa humo milele. Hata idha raau ma yuadun, mpaka pale watakapo yaona yale wanayoagwa.
Yasema hata ni ibtidaia fiha maana alghaya, lakini ndani yake mna maana ghaya ni muqaddarin, kwa maneno yanayokadiriwa kablaha, ambao ni yapi? La yazaluna, hawataacha kuwa watu hawa ala kufrihim, juu ya ukafiri wao, ila an yarau, ndio maana yake, ndio hata idha rau, hao hawataacha juu ya kuwa katika juu ya ukafiri wao mpaka watakapoona yale wanaoyaagwa yale, hata idha raau ma yuadu, mpaka watakapoyaona yale wanaoyaagwa yale. Nani yapi? Minal adhabu, watakapoiona adhabu hapo hapo sasa, fasayalamuna, watajua. Na siku ya Kiyama, ima adhabu hiyo ni hapa duniani, ni katika vita vita hivi, au ni kama ni Kiyama, ni huko Kiyama. Fasayalamuna, hapo ndio watajua man adhafu nasira, ni nani ambaye ni mnyonge mno wa wenye kunusuru, yule ambaye hana watu wa kunusuru, watu wake wenye kunusuru ni wanyonge, hapo ndio watajua. Waqalu adada, na wale ambao ni wachache kwa hisabu, yule ambaye ni mnyonge mno kwa kunusuru, kwa wenye kunusuru, na mchache mno kwa idadi, kwa hisabu, manake kwa wasaidizi. Ndipo watakapoona hapo, watakapoyaona yale wanaoagwa, itakuwa ni waumini kipindi kile wakisema wao hawana wa kuwanusuru, au ndio wao. Fasalamuna inda hululihi bihim, watajua wakati wa kuwashukia hiyo adhabu, kushuka hiyo adhabu bihim, kwa wao watajua. Ima yauma Badri, kama alivyosema, hii itakuwa ni siku ya vita vya Badri, ni kule kuuliwa kama tulivyosoma katika tarehe, wameuliwa karibu 70 na wakatekwa 70. Kwa hiyo ndio adhabu pia hiyo, ndio fasalamu. Kipindi hicho watajua sasa waliokuwa hawana wa kuwanusuru na ni wachache, wale watu wa kuwanusuru ni wao au ni waumini? Maana Mwenyezi Mungu anatosha tu kuwa ni mwenye kuwanusuru watu wote, kunusuru yeye mmoja tu anatosha kwamba yeye ni mwenye kuwanusuru, mwenye kunusuru au yaum alqiyama. Hiyo fasalamuna, ima ni hapo siku ya vita vya Badri au ni siku ya Kiyama. Nasema siku ya Kiyama sawa tu, na ndio fasalamuna, watajua siku hiyo, siku ya Kiyama. Man adhafu nasira, ni nani ambaye ni mnyonge mno wa wenye kunusuru, ambaye watu wake wanaowanusuru ni wanyonge, hawana uwezo wa aina yoyote, na ambao ni wachache wa hisabu. Utajua hawana wasaidizi, ahum ni wao, amil mu'minun ala alqawli alawwal, juu ya kauli ya kwanza, au ana amhum ala thani. Faqala ba'dhuhum mata hadha alwa'du, meleka hiyo akisema ahum amil mu'minuna ala alqawli alawwal, kauli ya kwanza ni ya kusema yauma Badri, inda hululihi bihim yauma Badri, ndio hiyo. Na akisema au ana ni ile yauma alqiyama, au ana amhum ala thani, umeelewa? Sasa siku ya Kiyama. Faqala ba'dhuhum, wakasema baadhi yao, mata hadha alwa'd, Kwani kiaga hiki ni lini? Hii aliposema hata idha raau ma yuadun fasalamu, haelewa wako fasalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Mmoja katika maneno hayo hayo auliza, kwani hicho kiaga chenye lini? Lini kwani? Ndio faqala ba'dhum mata hadha alwa'd, akasema baadhi yao lini kwani kiaga hiki? Maana tumeambiwa fasalamuna man adhafu nasiran wa aqallu hata idha raau ma yuadun, unaelewa? Fasalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. Sasa mmoja katika wao uliza mata hadha alwa'd, kwani kiaga hiki lini? Lini? Kama kuna kiaga kitakuja lini? Fanazala, ikashuka. Qul in adri, waambie mimi sijui bwana, kwamba lini mambo hayo mimi siyajui. Qul in adri aqaribu ma tuaduna am yajalu lahu rabbi amada, sema mimi sijui yako karibu hayo mnayoagwa kwayo min aladhabi, am yajalu lahu rabbi amada, au atajalia kwayo bwana wangu nini muda, mimi sijui lini, ima ni karibu labda au kutakuwa na muda mrefu. Anayejua hayo ni nani? Mwenyewe, sio mimi. Mimi nimeelekezwa tu, sema hivi sema hivi basi, lakini siwezi kujua lini waadi huo utakuja. Mimi sijui. Ndio qul in adri, waambie mimi sijui. Aqaribu ma tuadun, yako karibu yale mnayoyaagwa. Am yajalu lahu rabbi amada, au atajalia kwayo bwana wangu muda, muda maalum, ghayatan wa ajalan la ya'lamu illa hu, ukomo yani mwisho ndio muda ambao la ya'lamu illa hu, haujui ila yeye tu muda huo. Maana muda wa kiyama lini itakuja, usiku itakuwa, hakuna anayejua ila yeye tu basi, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo inawezekana ni karibu, inawezekana kuna muda ambao Mungu mwenyewe anajua. Alimul ghaib, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa ghaibu, yale mambo ambayo yamefitamana yeye ndiye anajua lini. Yeye ni mjuzi wa ghaibu. Ma ghaba bihi anil ibad, yaliyokuwa ameghibu kwa yamekuwa mbali kwa waja, yeye anayajua. Wasioyajua waja, Mungu anayajua. Kwa hiyo fala yudhihiru ala ghaibi ahad, hamtokezei juu ya mambo yake ya ghaibu yoyote, hamfahamishi. Maana ndio fala yudhihiru yutli'u, hamtokezei ala ghaibi, juu ya ghaibu yake, juu ya hayo mambo yaliyojificha hapo, hamtokezei na kumfahamisha ada yoyote minan nas. Hawezi kumfahamisha kwamba kesho kutwa, hakuna, au lini, hamtokezei juu ya hayo, hamfahamishi, anajua mwenyewe hayo. Illa man irtada min rasul, ila yule ambaye amemridhia katika mitume, yule alimridhia kumtokezeshea, kumjulisha hayo, anaweza kumjulisha yule alimridhia mwenyewe. Illa man irtada min rasul, ila yule alimridhia miongoni mwa mitume kama hivyo. Ma itilaihi au ma itilaihi, pamoja na kumtokezeshea ala ma yashau minhu, juu ya lile ala ma shaa minhu, juu ya lile lilotaka katika hayo, mujiza talla, ikiwa ni muujiza wake, itakuwa ni muujiza kwa huyo. Unaeleweka? Hilo alitaka Mwenyezi Mungu kumtokezea juu ya ghaibu, basi yule miongoni mwa mtume. Lakini mambo ya ghaibu mara nyingi anayajua mwenyewe ni Mungu peke yake ndiye anayajua, ila yule anayemtaka katika waja kumtokezea juu ya hilo, kufahamisha hili na hili itakuwa ni kwa sura ya nini?
Itakuwa ni kwa sura ya muujiza, itakuwa ni muujiza pale atakapo toka jambo kadha kadha kadha, akamtokezea akamfahamisha hili ni kadha kadha kadha. Fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada, hakika yeye Mwenyezi Mungu pamoja na kutaka kumtokezea huyo mtume wake huyo, lakini yasluku, anajalia min baini yadayhi, mbele yake, wa min khalfihi, na nyuma yake, rasada, walinzi. Umeeleka? Si anataka kumtokezea kumfahamisha mtume wake, lakini kutakuwa na ulinzi ili yale anayotaka yamfikie yale mtume yafike kwa salama bila ya kuchukuliwa kuvamiwa na watu wengine. Umeeleka? Hapo anapotaka kumfikishia huyo, kumtokezeshea huyo, lakini lazima kutakuwa na ulinzi ili maneno yamfikie yule tu, asije akafika kwa watu wengine. Sio soma kuna majini kazi yao kufanyaje? Kazi yao kufanyaje? Kuchukua habari. Sasa lazima kuwe na ulinzi maalum. Unaelewa? Ili mtu mwingine asije akapenya akapata habari zile. Sharti kama natakiwa zifike kwa yule, kwa yule tu basi aliyekusudiwa. Kwa hiyo kutakuwa na ulinzi. Hiyo ndio ila manirtadha min rasul, ila yule anemridhia miongoni mwa mtume kama hivyo, katika mitume, fa innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu maitilaihi, pamoja na kumtokezeshea huyo ala ma shaa minhu, juu ya alilotaka Mwenyezi Mungu kwake muujiza kwa ni muujiza wake, lakini yasluku min baini yadayhi, anajalia mbele yake, ay rasul, mbele ya huyo mtume, umeelewa? Wa min khalfi, na nyuma yake, yani mbele na nyuma, anajalia nini? Rasada, ulinzi. Umeeleka sura yake, maana malaika yahfadhuna, malaika atakomlinda, atakomhifadhi hata yuballighahu, mpaka aweze kufikisha ule ujumbe, fi jumlati alwahyi, katika jumla ya nini? Ya wahyi, aufikishe, inakuwa ni katika jumla ya wahyi. Imeleka hiyo. Liyalama, ili ajue Mwenyezi Mungu sasa hapo kwamba mambo yalivyo, qad ablaghu risalati nabii, kwamba wale wajumbe wale, umeelewa, wamefikisha ujumbe wa wale mitume sasa, kwa sababu kama hautafika kwa wale ulinzi, sio watafikisha, yule wale atakuwa wamefikisha ujumbe. Kama ulinzi haukuwepo, maneno yakavuja kwa watu wengine, itakuwa wale wamefikisha. Ndio lialama Allahu ilma dhuhurin, elimu ya kudhihiri tu, lakini sio kwamba yeye hajui, anajua, lakini ni kudhihiri kwa watu wengine wajue kwamba huyu ndiye mtume wetu. Kutoka kwa nani? Akatoka akapokea wahi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi. Hii ndio ilma dhuhuri. Liyalama aillahu ilma dhuhuri, elimu ya kudhihiri ni ile watu wote wakajua kwamba huyu ni Rasulullah, huyu Muhammad, huyu ni Rasulullah.
Ajue an qad ablaghu, kwamba mambo yalivyo wamefikisha, ay rusul risalati rabbi, ule ujumbe wa Bwana wao. Umeelewa? Hapa asema ru'iya bijam'i dhamiri, pamechungwa kwa kule kuifanya jamu ile dhamiri rabbihim, haikusema rabbihi wakati kule ilikuwaje?
Illa man irtadha min rasul.
Min rasul, ilikuwa mufradi, lakini hapa mbona nasema risalati rabbihim, na pia kuna kad ablaghu, umeelewa? An kad ablaghu pia imekuja kwa jamu, an kad ablaghu ay rusul risalati rabbihim, ndio nasema ru'iya bijam'i dhamir, pamechungwa hapa kwa kufanywa jama ile dhamiri maana man peleka hapo ni ile maana man ile aliposema ila manirtadha, ile manirtadha, ile man, ile man, ile man ndio iliyoleta min rasul. Ile min inatoka katika ila manirtadha min rasul, umeona? Kwa hiyo pale amechungwa maana ya man, maana ya man kilafdhi mufrad, lakini maana yake jamu ndio hiyo. Wa hata bima ladaihim, na ameyazunguka yaliyo mbele yao kwa kuyajua yote anayajua. Wa hata bima ladaihim, aldhamiru aidun ala rusuli wal malaika, Mungu Mwenyezi Mungu ameyazunguka yote yaliyo mbele yao, kuanzia mitume anajua nini na malaika wale, unaelewa? Ndio hii dhamiri inarudia wote. Wal maana hata ilmuhu bima inda rusuli wal malaika, ni kwamba kajua yote wale malaika kutakuwa kuna nani na mitume kuna nini, yote Mwenyezi Mungu hayo anayajua. Ndio maana ikawa kuna utaratibu wa aina hiyo. Utaratibu gani? Innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladaihim, na ameyazunguka yote yaliyo mbele yao, mitume mpaka hao malaika. Umeelewa? Faalima dhalika, ameyajua hayo yote. Atfun ala muqaddarin, ay faalima dhalik, kwa kuwa ameyazunguka hayo ndio inakuja faalima dhalik. Kwa hiyo akayajua yote hayo. Wa hasa kulla shay, na amekidhibiti kila kitu adadan, kwa hesabu, kila kitu amekidhibiti, chochote, vitu vyote amevidhibiti. Habari ya mvua, matoni yale yanajulikana hesabu yake ya mvua. Ile mvua inaonyesha katika eneo, kila toni moja linajulikana kwa hesabu, 1, 2, 3 mpaka malaini. Umeelewa? Ndio ahsa kula shay'in adada. Kwa hivyo changarawe, majani, miti, zubadul bahar, labda kama ni bihari, povu la bahari, sijui jamii, vitu vyote Vidogo na vikubwa na duni kama hivyo, kila kitu Mungu amekidhibiti kila kitu. Wa hasa kula shay'in adad. Kwa sio kaona ile mvua ikinyesha hapa, majitone yake hayajulikani, hujui wewe, lakini matone yale yanajulikana moja baadaye, kuanzia moja mpaka yalikoishia inajulikana kwa hesabu. Changarawe, tumba tumba za michanga na kila kitu, majani nini, miti hivi. Wa huwa muhawwalun, aliposema tamyizu hii adadan, tamyizi ni tamyizi ya ile ahsa kama ilivyo, umeelewa? Wa ahsa kula shay'in, hiyo kula shay'in amedhibiti kila kitu. Kwa nini kudhibiti? Kwa sura gani? Adadan, kwa hesabu. Tamyiz wa huwa muhawwalun anil maf'uli, na ile ni muhawwal, imegeuzwa kutokana na mafuuli. Manake wa ahsa adada kulli shay, wa ahsa adada, amedhibiti hesabu ya kula kitu, ndio mafuuli. Lakini wa ahsa kula shay alafu adadan inakuwa ni mtamyizi. Wa huwa muhawwalu anil maf'uli wal aslu ahsa adada kulli shay, asli ya msemo ni hivyo, ahsa kul adada kulli shay'in. Umeeleweka? Wallahu wa rasuluhu a'lam. Leo tutashia hapo.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع آل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأكر أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأكر بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل منون، واغفر استر أنت كرام ستر. والصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب في للناس شفاء، وعلى الآل كرام شرفا، وعلى الصاب المصابيح الغرر، عالم سر وأخفى، مستجيب بعد عواتي. ربي فهمنا علوما برسول الله، وحلول عنا المشكلات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.